Saimon Msuva afunguka kutua Yanga, huyu Kibabage atawashangaza. Wakati Yanga ikicheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet, beki na winga wa kushoto Nickson Kibabage alikuwa jukwaani, lakini mshambuliaji wa zamani wa Yanga Saimon Msuva ametoa tamko juu ya usajili huo akisema kinda huyo atawashangaza wanaombeza. Msuva ambaye amewahi kucheza timu moja na Kibabage walipokuwa kwa pamoja Difaa El Jadida ya Morocco, alisema hana wasiwasi na kinda huyo kutua Yanga na wengi watajua ubora wake. Msuva alisema Kibabage ni mchezaji mzuri, mshindani ambaye amepata fursa kubwa ya kuendeleza makali yake zaidi ya kile alichokuwa anakifanya akiwa na Singida Big Stars, endapo atapewa nafasi ya kuaminiwa ndani ya timu yake mpya. Nakumbuka wakati anarudi Tanzania watu walimbeza kama hivi, lakini nilijua hata washangaza. Nikawaona tena watu wakishangaa walipomuona akicheza kama winga badala ya beki, kisha akafanya tena vizuri. Hizo ni nafasi mbili ambazo anajua kuzicheza vizuri. Hata hapo Yanga atawashangaza zaidi watu, muhimu na muamini na kumpa nafasi, alisema Saimon Msuva. Msuva anaendelea kwa kusema hivi, namnukuu, nimecheza Yanga naijua, ingawaje sijui kwa sasa kama ambavyo wakati nacheza pale, ila naamini ubora wa Kibabage kwa juhudi zake watu watashangaa. Msuva aliongeza, Kibabage mara baada ya kusajiliwa Yanga anatakiwa kuongeza juhudi ya kujituma mazoezini mara mbili ya kile alichokuwa anakifanya katika klabu yake iliyopita. Yanga ni timu kubwa, anatakiwa akienda pale atambue kwamba atawakuta wenzake ambao nao ni bora. Kitakachomsaidia ni juhudi zake hasa mazoezini. Anatakiwa sasa kufanya mazoezi mara mbili zaidi alivyokuwa akifanya Singida. Binafsi huwa nafanya naye mazoezi, nitakuwa namkumbusha wakati huu na nitakuwa namfuatilia. Amekwenda timu ambayo ina pressure kidogo, kila mchezo inataka kushinda, kwa hiyo ajiweke tayari. Hata mimi pressure hiyo ilinikuta nikiwa pale Yanga, lakini nilizidisha juhudi na sikukata tamaa, na mwisho wa siku nilifanikiwa, alisema Msuva ambaye kwa sasa anacheza Saudi Arabia, lakini pia akiwa anahusishwa kujiunga na Yanga katika dirisha hili, kwani mara kwa mara Yanga wameonyesha nia ya kumhitaji Msuva aje kuweza kucheza winga moja, kwa kuwa Msuva amekuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufunga. Licha ya kucheza winga, amekuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufunga kwa kutumia kichwa, lakini pia bila kusahau chenga na mashuti, tofauti na mawinga wengine waliopita Yanga kama Tuisila Kisinda ambaye alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini pia bila kumsahau Jesus Duka Pele Morocco ambaye amekuwa akifunga mara chache zaidi, tofauti na Saimon Msuva ambaye ameshawahi kuwa mfungaji bora akiwa na Yanga, lakini pia hata alipokuwa Wydad Casablanca, Difaa El Jadida na sasa huko Al-Qadsiah ya Saudi Arabia, kote huko Saimon Msuva amekuwa na uwezo mkubwa wa kufunga. Ndicho ambacho kinawafanya mabosi wa Yanga kufikiria kumsajili mchezaji huyo.